Naam, mtazamaji wa Trend TV, nadhani utakuwa unafahamu kwamba hivi karibuni kumekuwepo na mzozo ambao umeibuka huko mtandaoni, na sababu ya mzozo huo bwana ni issue ya Diamond Platnumz na mchepuko wake ambao anafahamika kwa jina la Miss Rita. Bwana Diamond na huyu bidada Miss Rita bwana, kumekuwepo na mzozo wa muda mrefu kidogo, na sababu kubwa ya hayo yote kutokea ni kwamba Diamond bwana amehusishwa kimapenzi tena kwa mara nyingine na Miss Rita baada ya huyu Miss Rita kuamua kuvujisha tena ushahidi kwamba Diamond bwana amekuwa akimtuma mdogo wake ambaye anafahamika kwa jina la Idi Santos kwenda kumbembeleza ili aweze kurudiana naye, jambo ambalo yeye mwenyewe Miss Rita amesema kwamba hamtaki tena Diamond kwa sasa, yeye yuko katika mahusiano yake mengine na hataki kumchiti mtu ambaye yuko naye. Sasa sijui ni nini ambacho kimemtibua huyu Miss Rita mpaka kuamua kuvujisha hizo voice, lakini ndo hivyo tena, ma voice yote yamevuja. Baada ya kumbe, wakati huyu Santos mdogo wake Diamond wakati ametumwa kwenda kumbembeleza Miss Rita arudiane na Diamond, ni kwamba Miss Rita kila akipigiwa simu alikuwa na record. So watu wengi sana wakawa wanahisi kwamba kwa namna moja au nyingine bwana Zuchu atakuwa amekasirika, amevimba, amefura na ugomvi utakuwa ni mkubwa sana kati ya Diamond na Zuchu. Lakini cha kushangaza ni kwamba Zuchu hajaposti chochote katika ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na hizo drama ambazo zimekuwa zikiendelea kati yake yeye na Miss Rita na Diamond na huyo Idi Santos ambaye ni mdogo wake Diamond. Lakini siku ya leo bwana, kuna video ambazo zimesambaa huko mtandaoni zinazomuonyesha Zuchu akiwa amemfuata Diamond ofisini. Zuchu bwana amemfuata Diamond ofisini kwa lengo moja tu. Lengo la Diamond kufuatwa na Zuchu ofisini bwana ni kwamba wanataka kwenda kuswali. Ukiwaangalia wote hapa bwana wamevaa nguo za kwenda kuswali. Diamond amevaa kiremba pamoja na kanzu, Zuchu pia amevaa kwa kujistiri akiwa kama mke wa mtu, na leo ni siku ya Ijumaa, basi moja kwa moja bwana wawili hao okay. Na leo majira ya mchana wameonekana kama vile wamekutana kwa lengo la kwenda kuswali. Lakini kikubwa zaidi kuhusiana na hizi video pamoja na picha za Diamond na Zuchu wakiwa wako pamoja zinaonyesha kwamba hakuna ugomvi kati yao. Kwa hiyo pamoja na zile drama ambazo zimetokea kumuhusu Miss Rita, ni kwamba upande huu wa pili huku kwa Zuchu yeye wala hana hili wala lile, hana baya, hawajagombana, wamepigana mabusu ya kutosha na video zimesambaa mtandaoni. Na Zuchu pia ameonekana akiwa na furaha, yuko very excited wakati anazungumza na Diamond Platnumz hapo ofisini kwake. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Kwa wale ambao walikuwa wanadhania kwamba kwa namna moja au nyingine labda eti hawa wawili watakuwa wanagombana au hawapendani kwa sababu ya hizo drama ambazo zimetokea, maana tuliona kuna ushahidi ulivuja pia kwamba Zuchu amemblock Diamond, amemblock Idi Santos na vitu vingine kama hivyo, lakini still kumbe wenyewe wanapendana bado. Kwa hiyo video zimesambaa na page mbalimbali zimekuja kuripoti. Nataka nikusomea hapa baadhi ya page zilivyokuja kuripoti kuhusiana na hii habari. Kuna page hapa ameandika kwamba bwana hawa kuwaachanisha labda mahakama ndo iamue. Kuna page hapa imekuja kuripoti hivyo kwamba Zuchu na Diamond bwana kuachanishwa labda mahakama yenyewe ije iamue. Lakini pia vile vile hapa kuna peji nyingine tena na yenyewe na pia imekuja kuripoti kuhusiana na hiyo issue akiwa ameandika kwamba bwana kiukweli Zuchu na Diamond swala la kuachana haliwezekani. Ukiachana na hiyo pia vile vile bwana, kumekuwepo na maoni ya wadada mbalimbali kutoka TikTok wakiwa wanamshauri Zuchu, wengine wakiwa wanasema kwamba Diamond bwana sio wa kumgombania, Diamond amekwisha na vitu vingine kama hivyo. Hebu msikilize huyu bidada hapa ambaye naye pia ametrend kweli kweli huko TikTok akiwa anazungumzia mahusiano ya Diamond na Zuchu.
Tangu hapa nimekaa naona wajomba wanamtetea Diamond Platnumz. Nikasema acha nitie neno, maana mimi tangu Zuchu amue kuwa rasmi na Diamond na kujionyesha kuwa yeye anaweza kupambana na kila aina ya janga ili kutetea mahusiano yake ama kuhakikisha kuwa Diamond amekuwa ni mwanamume wake mpaka amefika wamefanya harusi, basi ni heri pia. Nikasema heri nitie neno kwa sababu inawezekanaje yani mpaka saa hii Diamond ati ni mtu wa kumpigania? Jamani, nyie ambao mnaompigania Diamond, nyie wanawake ambao mnakuja kukutana mpaka mnavujisha message, sijui mara mnaonyesha mimi sijui anachepuka na mimi. Jamani, enzi za Diamond za kupiganiwa ni kipindi yuko na kina Wema.
Kipindi yuko na kina Kidoti, sijui yuko na kina nani, hizo ndo enzi za kupigania Diamond. Sasa hii si enzi za kumpigania Diamond. Diamond amekwisha, Diamond hana jina. Imekuwaje wajomba ndo mnakuja huko ambayo ni wanawake? Yaani inakuwaje Diamond wewe unazungukwa na wanawake tu? Maana hakuna mwanamke kamili alokamilika ama mwanamume kamili alokamilika alokuja akakutetea akasema kuwa Diamond ni mtu wa hivi nga nga nga. Hata mkiona mtu anamsimama anamsema kitu fulani, basi mjue huyo si mtu wa hivyo. Nimekaa zangu hapa, nimekaa naona wajomba wanamtetea Diamond Platnumz.
Naam, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini sio huyo tu, kuna bidada mwingine naye pia amejitokeza akiwa anazungumza pia kuhusiana na issue hiyo hiyo ya Rita, Diamond na Zuchu.
Wa Juma Lokole. Nikasema haya kuna nini? Vifua mjenge magorofa. Nikasema ala, mbona haya nilikuwa siyajui, mbona mlikuwa hamsemi? Mie siku zote hapa nakwambia tena, katika mtu mna bahati mbaya, basi mie sijui hata nikaje nikaoge kwenye mkojokojo, maana kila anayekuja mume wa mtu ananiambia bibi ufanye siri, na mimi siri siwezi, lakini kwa sasa hivi nitaiweza. Niko very interest na Juma Lokole katuambia tuwe tuna vifua, tukipata watu ambao wanatujali wakatushughulikia wakatutekea tukomae nao. Lakini ukitizama kweli hivyo hawa wa nini washusha mabwiza wana kelele, washusha mabwiza, mara atakwambia nitakaraba, nitaka kimepanda kimeshuka. Lakini mimi mwenzenu bahati yangu mbaya, maana kila anayekuja mume wa mtu na akija ananiambia tafadhali naomba usije ukaniposti. Sasa nilikuwa ninawachamba na mimi ninawatimua, lakini kwa sasa hivi niko very interest. Sasa wache waje. Juma Lokole sikuangushi. Ujumbe umenifika, mimi ni miongoni mwa ambao nilikuwa ninawaza nikakoge kwenye mkojokojo ama mkarakaka, lakini kwa vile ushasema tuwe tuna vifua tujue nini tunafanya. Jamani, aliye mume wa mtu sasa na aje, si ana pesa zake, aje tu, tutajua jinsi gani tutalihandle tatizo, nitajua sasa jinsi gani ya kulihandle. Juma Lokole kaja hapa leo katupa lecture, wanawake muwe mna vifua, tunavyo. Sema tulikuwa tunajitia wazimu, tunajitia pepo mpumbavu asiye mpungaji wake. Sorry, nimekosea. Niko very interest. Juma Lokole saluti, na ninawaomba radhi wote niliowachamba waliokuja wakaniomba, Sharifa, naomba kuwa na wewe, lakini mimi nina mke nikakuchambeni, naomba radhi hapa. Naomba radhi, uso umeumbwa na aibu, naona aibu kwa nilivyowachamba nikawafurushi. Lakini kwa sasa nimeshapata akili. Akili zimerudi jamani, mwenye mkewe ambaye ana good care mnakaribishwa.